Sisi hatufanyi lockdown, kwa sababu unapozungumzia kufanya lockdown, unapozungumzia usipotumia hiyo cultural sensitive approach, unaweza ukaamua kupambana na corona peke yake, lakini wakati wewe unafikiri unapambana na corona, ukapandisha maambukizi ya TB, ukapandisha maambukizi ya malaria, ukapandisha maambukizi ya vitu mbalimbali. Sisi tukasema tunakuja na mbinu, strategy ambayo sio tu tunadili na corona, tunadili kuhakikisha pamoja corona inadhibitiwa na magonjwa mengine yanadhibitiwa. Ndio maana Tanzania ikaja ikasema hatufanyi lockdown. Lakini ndugu zangu, hebu angalieni sasa. Baada ya ili wimbi la pili ambalo watu wanasema wenye mihemuko na wale wenye akili ndogo wanasema kwamba kuna mshtuko, kuna mambo fulani, lakini leo tujiulize swali. Marekani wamefanya lockdown, Uingereza wamefanya lockdown, nchi zile kubwa kubwa kiuchumi wamefanya lockdown. Leo tunapozungumza hapa, pamoja na hilo wimbi, hawajafanya lockdown. Lakini ni nani wa kwanza kusema hatufanyi lockdown? Ni Rais John Pombe Magufuli. Kwa nini hawasemi hatujafanya lockdown, lakini dunia imeamua kufuata strategy ya Tanzania kwa hili wimbi la pili? Hiyo ni hatua ya kwanza. Hiyo ni hatua ya kwanza kwamba utaona sasa strategy ambayo rais wetu alisema mwanzoni na dunia nzima ikatuona Tanzania ni wakorofi, ni kichwa kigumu. Leo limekuja wimbi la pili ambalo sisi hatujalizungumzia wimbi la pili. Wamesema wao limekuja wimbi la pili, wanahangaika nalo, lakini hawajafanya lockdown. Huko nyuma walipendekeza swala la kufanya lockdown. Ni nani aliyekuwa baba wa kusema hakuna cha lockdown wala mama yake lockdown? Ni Rais John Pombe Magufuli. Leo Trump, hakuna, nafikiri hakuna rais anayelindwa kama Trump. Hakuna waziri mkuu anayelindwa kama waziri mkuu wa Uingereza. Hakuna sehemu inayolindwa kama kasri ya Malikia. Lakini je, corona imeingia? Lakini je, ikulu ya Tanzania corona imeenda mwaka 2020? Tujiulize ya maswali. Je, tukija kwenye scientific fact, ni nani alikuwa sahihi?
Good morning. Habari za asubuhi.